Wetu wa dini, serikali, wanachama na wapenzi wote wa Dar es Salaam Young African, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha salama sisi pamoja na wageni wetu waliotoka maeneo mbalimbali kuja kujumuika na sisi siku ya leo kwa kufuata katiba ya klabu ya Yanga, pia kukuza na kudumisha upendo, amani na mshikamano kwa wanayanga wote kwa kushikamana na kusaidiana katika shida na raha. Hadi sasa jumla wapenzi mashabiki wapatao 65 wameshatoa mchango wao kwa ajili ya kupata kadi za wanachama wa klabu yetu ya Yanga. Ndugu mgeni rasmi, tawi la Yanga Halisi Sikonge tunatarajia kuanzisha timu ya kulea na kukuza vipaji vya. Taarifa hii imesomwa na Ali Barwani, katibu wa tawi la Yanga atarajiwa Sikonge baada ya kuzinduliwa. Asanteni sana.
Asanteni sana. Baada ya tukio hilo, tukio linaloenda kufanyika sasa hivi ni uzinduzi rasmi wa tawi. Kwa hiyo tukae kwa nafasi kumwezesha mgeni wetu rasmi akiongozwa na katibu mkurugenzi kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa tawi ili tuweze kupata taarifa inayofuata. Haya, utashirikiana na mchezaji wa zamani Mohamed Hussein. Sasa ni rasmi, tawi letu limezinduliwa rasmi.
Nafurahi kufika kwa wajukuu zangu wa Kinyamwezi wa Sikonge. Nimefurahi sana, lakini niwapongeze sana kwa maandalizi makubwa na mazuri ambayo mmeyafanya. Hakika nitafikisha salamu zenu kwa mwenyekiti wangu wa matawi pamoja na mwenyekiti wetu wa klabu, lakini hii ndio maana halisi ya timu ya wananchi. Tuliposema Yanga ni timu ya wananchi, hatukuwa tunakosea. Hii ndio tafsiri halisi ya timu ya wananchi. Na mzee wetu Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Jakaya anasema Yanga tuko baridi. Natamani apate hizi salamu aone kwamba sasa hivi tuko moto. Basi baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, naomba nirudishe maiki kwako, lakini niwapongeze sana sana sana.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Doze, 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 doze.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.